Binadamu yeyote kujitabilia mema si kitu kibaya na ni kitu ambacho kiukweli ni muhimu sana. Wanasema tupoteze kila kitu kwenye maisha yetu, lakini hatutakiwi kupoteza tumaini, sababu tumaini ni ishara ya uhai kabisa kwa mwanadamu, na mtu yeyote mwenye tumaini ana uhakika mkubwa zaidi wa kuishi. Sasa tumaini kubwa la Konde Gang kupitia CEO wao ama mbeba maono Konde Boy mwenyewe Harmonize ni kuileta Grammy nchini Tanzania. Of course Grammy ni tuzo kubwa, unaweza tukasema kwenye upande wa muziki ndio tuzo kubwa sasa tulionayo duniani. Tuna BET sijui na nini na nini, lakini Grammy ni tuzo kubwa zaidi duniani. Na amekuja kupigilia msumari zaidi mara baada ya kuachia nyimbo ambayo yupo yeye pamoja na mwanadada Abigail Chams, Me Too, bonge moja la ngoma. Mimi binafsi nimeipenda. Anyway, furaha wa Harmonize. Though mimi siamini sana kama bado mahusiano yapo, mnisamee Team Konde Gang. Lakini naamini kwamba ni watu ambao wamefanya nyimbo pamoja mara kadhaa, nyimbo zimekuwa kali sana. Harmonize aliandika kwamba tayari safari ya kwenda kuitafuta Grammy tumeshaianza, ni mbio kati yangu mimi na Furaha, na tutawaletea Grammy nchini Tanzania. Kwa upande wako Teacher, si vibaya mtu kujisifia na wala hatutakiwi kupinga mawazo ya mtu, lakini unadhani unaweza tukaiona Grammy kupitia hawa wawili Konde Boy pamoja na Abigail Chams mwenyewe kwa namna alivyozungumza?
Mimi binafsi nitakwambia jibu yes. Mimi nitakwambia yes, japo na swali kidogo. Kwani wewe kila siku ukiamka asubuhi, ukilala, ukiamka huwa unaomba asubuhi Mungu akuamshe ukiwa unaumwa?
Hapana.
Basi. Mimi hakuna binadamu ambaye anapenda kujiombea mabaya. Hakuna dunia nzima. Na hakuna binadamu anayependa kujiombea anaishi maisha mabaya. Ama kila mtu anataka kuishi maisha mazuri. So na siku zote hata kwenye maandiko matakatifu inasema jinenee, imeisha hiyo.
Neema
Siku zote ukidhamiria kwamba nitafanya kitu fulani, lazima utatokea. Either sio leo wala kesho, lakini itakuja one day. Inawezekana sio wewe, lakini kwa sababu ya juhudi zako wewe ukachochea nao wengine wakaongeza juhudi, mmoja wenu akaja akashinda. Hawezi kuficha kwamba wewe ndio ulikuwa mwanzilishi wa hiyo njia. So binafsi nakubaliana naye.
kwamba unaweza kujiletea Grammy.
Na nakubaliana naye kwa sababu uwezo wanao. Uwezo upo kuanzia kwa Abby Chams. Abby Chams uandishi, melody, akili ya mziki. Anajua sana.
Yeah?
Sana. Ukija kwa Makonde ndio system. So mimi binafsi nakubali. Kama unabisha njoo na vigezo vyako, tubishane.
Yeah.
Ila mimi nakubali kwa sababu ya kazi za alizozifanya Abby Chams. Na nakubali kwa sababu ya nikitrace back historical background ya Abby Chams. Na nakubali pia kwa sababu ya niki track back historical background ya Harmonize. Awali wametoka from nothingness to meaningless to meaning. Tunajua Makonde alikuwa nothingness. Tunajua Abby Chams alikuwa mwanafunzi huko huko huko. Lakini toka amepewa platform ya kwanza kwenye masuala ya UNICEF mpaka leo yule pale juu. Mmoja wa wasanii ambaye hajatumia nguvu kubwa lakini kipaji chake ndio kimemuonyesha, kimemtambulisha ni Abby Chams. Ana miaka mingapi kwenye industry? Hata mitano kafika? Sidhani kama sio ana mitatu toka ameanza nyimbo yake ya kwanza. But at the end of the day leo yuko ukizungumzia top artist ya wasanii wa kike Tanzania, huwezi kumuona Abby Chams. Unavyosema Nandy,
Future International Artist wa Tanzania.
ukisema Nandy, Zuchu, ambao wako current, Nandy, Zuchu, Fina, Maua Sama, Abby Chams umwache.
Api.
Api au uache. Kija kujumlisha na wakongwe kama Mama Samford Jide, kina Reisi, kina Vanessa Mdee, kina Mimi Mars. So yupo. Haya, tuje kwenye top 3 clip ya nchi. Diamond, Alikiba. So how comes usema haiwezekani? Inawezekana.
Okay.
Ukiangalia ametoka wapi Harmonize? Inawezekana.
Sawa.
Yeah.
2025 unaionaje kwa Makonde?
Simuelewi huyu jamaa. Unajua kwanza ukichukua kuanzia mwezi wa 10 kama sasa mpaka inakuja mwezi wa 3 saizi tunaenda tuko watatu. Huyu jamaa ana ngoma zaidi ya 8 ziko katikati hapa. Afu zote ni pure Bongo Flava. Ukiondoa X ambayo ina maazi imechanganyika Bongo Flava kidogo, kwaito kidogo, nini piano kidogo. So kwa mfano nitakukumbusha Takukumbusha nyimbo zilitoka kuanzia mwezi wa huo kama sasa wa 10 au wa 8 hivi mpaka sasa hivi. Ndio maana watu walimchukulia poa sana alivyotoa X. Nakumbusha Mazoea na Darasa. Unajua yeye ndo aliibeba ile nyimbo. Uongo kweli? Nakukumbusha alivyotoa Mazoea nyimbo yake ile kuna Dharau na Ibra. Ukitoa hiyo njoo hapo kwa nyimbo yake alimba yeye. Alivyotoa Mazoea kwa nyimbo alimba yeye single. Na ya moto kinyama. Mpaka Gigi akasema mjinga akiachaga huyu.
Walipotoka kwa na
Kuachana na Posh, yeah.
mzigo ule.
Ilitoka Mazoea, katoka ile ngoma nini nimesahau kidogo. Katoka hapo kaja kaguswa na Savara. Savara Sauti Sol. Upo, katoka hapo Wangu Mario.
Na Mario huko imeenda sana na Mario pia.
Si umeelewa? Katoka hapo ikaachia X. Kaachia Furaha. No, kabla hapo na kuachia ni mwezi wa 8 of course. Yanga Day. Yanga Day imepigwa version hizo
Mbili.
saizi 3 na CCM. Sawa. Yanga Day, Ujana. Umeelewa?
Mama sijui huko tena.
Achana na hiyo mama hiyo, achana nayo. So katoka huko kaja, yani ndio maana kuna Ujana, Yanga Day. Kaja Mazoea, kuna ile kaiachia katikati. Umeelewa? Kaja Mario wangu. Kaja X, Furaha. Nikwambia almost nyimbo huu mwaka pekee yake toka ameanza mpaka saizi mage nyimbo 3 tayari zishaachia. Sawa.
Yeah.
X, Furaha, 2, Me Too. Afu angalia imekuwa yote ilivyo.
Mimi nakimbia na furaha na mitu.
Hata X sio mbaya.
Of course yes, yes.
X ni ngoma fulani la club. Nzuri sana. So tukija kwa Furaha na Me Too, Me Too imekaa international wise. Me Too imekaa kama Single Again. Me Too imekaa kama unakumbuka Outside.
Outside, yes.
Kumbuka ndo Me Too.
Okay.
Unaikumbuka Bedroom ndio Me Too.
Kizabonga.
Sawa.
Okay.
Unaikumbuka Hello. Hello. Ambayo video vixen Mimi Mazi.
Yep.
Mpaka kesho. Mpaka kesho ndo Furaha.
Okay.
Umeelewa? So umeona ile nguvu hiyo, nazungumzia album ya kwanza Makondo Afro East. Mwanzo ngoma nilizokutajia hiyo Bedroom, mpaka kesho, Outside. Hiyo Afro East, unakumbuka ile ngoma ilivyo, ile album ilivyokuwa imeshiba. So naona hiyo kitu utabiri wao mzuri kama ataamua kufanya hivi masikio, kabaki focus kwenye kazi, inawezekana.
Hapo hapo kama ataamua kuziba masikio na kufocus kwenye kazi. Baadhi ya watu comments ambazo nimeziona ambazo naona zina make sense kwamba ni kweli mnaweza mkaleta Grammy kama mtaacha drama mkafocus kwenye muziki.
That's it. Huo ni ukweli mtupu, ukweli mchungu, japo mashabiki lazima tukubali showbiz dramas kwenye mziki ni kawaida na ndio zinazochangamsha game. Hawezi watu wakawa wanaenda kama waimba kwaya. Waimba kwaya wenyewe sasa hizi wanaenda kina nanili, kina Survivors wanaweka naniliu sasa hizi vionjo kibao, yes, ili kwa sababu unajua haipo kwaya peke yake ya Survivors, zipo kwaya nyingi, simeelewa. So dramas zisiwe too much, showbiz zisiwe, kazi ziongee zaidi, lakini kazi zile zichochewe na dramas na showbiz. Yeah, umeelewa?
Kama brother na mdau wa muziki, ukipewa nafasi ya kuonana na Abigail kwa kipindi hiki ambacho of course ni talk of the town, utamwambia nini?
One, she's so talented. First, she's cute, beautiful, brave, so talented. What wakes her out from such beautiful things? To work out. Work hard. Respect. Punguza ujuaji. Ajitambue. Ana kila kitu as a beautiful or female artist ambaye anaweza aka work out and aka break through kuliko wasanii wote wa kike. Naiona ile peak ya Lady Jaydee kwa Abby Chams, naiona ile peak ya Vanessa Mdee Raisi pale juu.
Unajua Vanessa ameamua kustop tu mwenyewe, lakini alikuwa na breakthrough vibaya mno. Ndo naiona kwa Abby Chams. Mimi binafsi nitakwambia katika wasanii wote wa kike, naheshimu uandishi ubunifu wa Zuchu, naheshimu uandishi ubunifu wa nani huyu Nandy, Fina. Mimi Fina napingana naye sehemu hii. Fina ni copy and paste ya Vanessa Mdee, ila yeye anakataa na mixa kumsema vibaya Vanessa Mdee. Namwambia aache sana hicho kitu kitampoteza. Huu ushauri wangu mdogo tu. Lakini Abby ameshika. Abby is a package, full package ambayo ukiiweka pale inaweka out, iwe inside au outside of the box, nikimaanisha ndani ya nchi au nje ya nchi. Package imenyooka ilo kamili.
Okay.
Heshima, fanya kazi kwa bidii, nidhamu, kubali kupokea maelekezo, ushauri, sio asipotezwe na miluzi mingi. She's so talented. Not only talented, she's cute, beautiful, brave and so talented.
Abigail.
Oh, shauri Abigail, Abby Chams, aka Furaha.
Hivi unaamini kweli ndo furaha yule?
No, myself niliwaambia ninyi. Japo na mashabiki walinitukana sana mjinga, mimi naambia hata kwa Diamond na Zuchu hakuna ndoa pale. Hakuna ndoa wala mapenzi pale, ni kazi. Kwa sababu mashabiki mnaongozwa na utimu zwazwa. The same to Furaha na Konde Boy. Pale ni kazi zinaongea. Mind you, zitakuja kazi nyingi sana kwa wale jamaa afu mpaka mtashangaa. All that number, yani naamini hicho kitu na naomba hili wazo alolitease out Harmonize kwamba now is a time for Grammy.
Kazi zaidi.
Now is a time for new album with a lot of featuring. Nataka nione, kusanya hayo majanti yote weka pale.
Sasa kuja kutupangia tena nyimbo ambazo ameshazitoa ndugu yako. Si unajua michezo yake?
Huo upuuzi hatutaki tena. Nadhani lakini pale nao uwezo wa kutabiri wasanii ambao wataapia kwenye album.
Ya Harmonize.
Now exactly. Na najua Yemi 100%. Najua BN, Burna Boy. Sawa. Sina shaka P Square, Rude Boy.
Rude Boy. Unahisi anaweza kawepo?
Alafu kuna msanii mmoja wa South Africa. Sina kama wawili watatu hivi, mmoja wapo. Haizikosekana
Oe. Makonde anakuona ujue.
kabisa. Kama nabisha ananiambia.
Let us wait and see.
Lakini naona akiamua kuwa serious, Harmonize ni package pia kama ilivyokuwa Abby Chams ambaye iko pale imekamilika. Itakupa melody, itakupa mashairi, uandishi mzuri, mpangilio wa beats, kila kitu. Oya, ni melody ambayo imekamilika. So akiamua kuwa serious, yule jamaa hakuna msanii wa kumfikia Tanzania. Kwenye uandishi labda Mbosso Khan.
Shelele.
Mbosso anaandika. Labda Mbosso Khan kwenye uandishi. Makonde ashikamo. Melody Makonde shikamo.
Uandishi.
Unaona? Uandishi melody yule mjinga anajua mpaka anakera. Ila akiamua kuwa serious. Oya, mbona hizi bimbili wanazolipo kina Burna Boy zinaingia kwetu chapu chapu bila shaka yote.
Ingia bongo. Okay.
Yeah.
Sawa, binafsi namshukuru sana teacher. It's been a time. Hatujaonana, lakini kwa kweli tulichokipata leo na tutajitahidi. Sasa naomba nisiwaahidi mashabiki maana nimekuwa nikiahidi tutajitahidi kila wiki alafu nakuwa sitimizi, naonekana Mswahili tena na mimi, lakini da ratiba na majukumu jamani.
Yeah.
Of course kwa wale ambao mna shida na teacher, kawaida tunamtagi kwenye kila videos, lakini pia unaweza ukamDM ukapata namba zake angalau sasa ili tuweze kumpata teacher mara kwa mara. Jitahidini basi hata kutip sometimes sio mbaya, tungemwambia teacher ya leo siamke kwenda kumtafutia mwanao bwana, kuna kavocha akaa hapa, ili naye angalau anakuwa na nguvu ya kukaa na sisi mara kwa mara. Simuombei kwamba atashindwa kuendesha maisha yake, no, just for the love.
Kama unaamini unaweza ukatip, unaweza ukafanya kwa namna yoyote, namba ya ofisi au ukamcheck Teacher DM kupitia namba zake zote, Teacher Officially, Teacher Officially zote, na tunamtagi katika kila platform zetu. So sio dhambi kuchangia ama kumpongeza mtu kwa kitu kizuri anachokifanya. Kama na wewe unaamini anachokifanya Teacher, basi mpe nguvu. Buku yako ina nguvu sana. Unaweza kumwambia Teacher kanunue hata maji baada ya kipindi, inaweza kumsaidia zaidi. Sometimes naye anaweza akajiona yes, I got a family na watu ambao niko nao. So mpaka muda na wakati mwingine utapokutana na Teacher kwa wakati mwingine ambao sijui ni lini.
I think this
Okay, yes.
week I'll be available.
Naam.
Nitakuwepo.
Okay.
Tutafanya, tutafululiza this week.
Yes.
So this weekend.
Continuously. Sawa.
Tutakuwepo whether katikati ya wiki or weekend like this one, but tutajitahidi as much as Mungu anavyotupa kibali, as muda anavyoturuhusu.
Okay. Sawa.
Ila kama niko mjini, we'll do it for love, we do it for support the industry music. Hatua TV.
With you everywhere. Thank you.